Karibu sana.
Mimi nakushukuru sana baba kwa makubwa uliotenda ndani ya familia yangu.
Naam.
Ndio maana nikamtanguliza leo mume wangu, yani ameongea vizuri, nikasema leo kasimame mwenyewe.
Wacha.
Nikasema leo na kushuhudia.
Woo! Piga makofi wewe.
Maana nitakapoanza mimi itakuwa yani wewe, yani itakuwa uanze wewe mwenyewe kwa kusema leo mke wangu tukatoe shukrani. Na Mungu katusaidia. Mtumishi, kwanza nakushukuru sana.
Ndio.
Yaani mafundisho yako yamenitoa mbali sana, nileta karibu madhabahuni.
Yamekuokoa mafundisho.
Yaani mafundisho yameniponya sana. Kwa sababu mimi nimepitia wakati mgumu kama mwanamke.
Ndio.
Alafu nilikuwa naumwa matatizo yale makubwa kila mtu anayaona, lakini alafu tena mume wangu anaumwa. Nilikaa nikasema, hey, we Mungu, mimi nimeahidi pale madhabahuni, nataka nikatoe shukrani nimzalishe shetani. Nimetaja pesa sio nyingi sana na wala sio kubwa sana, na kwa Mungu ni ndogo sana hii. Inawezekana sasa, ina maana kupigwa mume wangu ili nisipate, lakini Mungu amesema, mtumishi anasema usitindikiwe imani hata unapitia wakati mgumu aina gani. Yaani napenda kuambia wenzangu wote, yaani hata kama una wakati mgumu aina gani, yaani uona wewe ni mwepesi kwako. Kwa
Umesikia injili hiyo? Piga makofi.
kipindi nilichopitia mimi,
Ngoja kwanza piga makofi injili Saumu kahubiri. Saumu Ahmed kahubiri. Piga makofi kwa Yesu. Tuendelee mama.
kwa mapito niliyopitia mimi yalikuwa ni makubwa, lakini nikasema ni madogo. Nikasema hakuna kinachoshindikanana kwa Mungu. Namsikiliza baba anavyoongea. Yaani kila nikisema kila wakati mwenza Mungu, nisitindikiwe imani. Baba amesema nisitindikiwe imani. Kwa nini niseme nitashindwa? Mimi nashinda. Na ile nilichokiahidi kukipata nitakipata tu. Kama nilivyosema Mungu nataka nipate kiasi fulani nikakilete madhabahuni. Mume wangu amepona, nikamwambia mume wangu leo katoa, akatoa shukrani yake, na mimi leo natoa shukrani baba kama nilivyoahidi.
Wacha.
Nimeiweka hapa mikononi kwangu. Nilisema natoa shilingi 50,000 mikononi kwangu. Najua ni ndogo kwa leo tenda baba ni makubwa sana, ila nitaendelea kuleta. Na nilipiga goti nikasema hivi nitakuja kuiweka hapa. Kama hivi Mungu unavyonisaidia, Mungu naomba unisaidie. Leo nimepiga goti nimepata. Yaani nimemzalilisha shetani, maana shetani alikuwa anataka kunichanganya. Nikasema hakuna kuchanganywa kwa jina la Yesu.
Umesema hakuna kuchanganywa hapo.
Hakuna kuchanganywa, 50,000 nitapata na madhabahu nitajenga.
Piga makofi ya Yesu wewe. Piga makofi wewe.
Kwa hiyo Mungu nashukuru nadhiri yangu niliyoiweka nimeipata. Mungu asante na kushukuru mara zote, na baba pia nakushukuru sana. Mungu aendelee kukuweka miaka yote.
Miaka yote.
Amen.
Kama kuna wachawi wanataka nife, mmesikia? Haya mama, amesema nataka weke mwenye madhabahu na nipatie hapa mama. Nipatie. Asante, asante sana. Kaniambia nipe mwenye mikononi mwangu, naweka hapa na mimi nimepokea. Piga makofi kwa ajili ya Yesu.
Mungu anatenda. Yaani usiseme kwamba yaani sio hata nisemeje. Useme yani kwamba sio nitaishije, sio. Yaani Mungu analeta hata pasipo kutarajia zinakuja. Sio kama mimi sijazunguka sehemu nyingi, nimezunguka lakini sijawahi kuona mkono wa hapa kwa kweli. Yaani umekaa nyumbani wewe na mume lakini mnakula na mnafanya Mungu asante. Yaani muwe na imani wote mnapata. Kila ulichokihitaji unapokea. Na baba, juzi nimelala usiku nikaoteshwa njozi na mbwe hivi, kata huo mti, jenga nyumba yako, malizia. Basi nimelala usingizi nasema Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante, mafundi wanajenga. Nikasema yaani kwa uwezo wa Mungu, kwa kuwa nimeandika kwamba nataka nimalize nyumba yangu na itaisha mwaka huu kwa jina la Yesu. Kabla
Imekuwa sasa mama yako.
Amina.
Yaani ibada kuona ni ushida Mungu. Wangapi mlimuona?
Asubuhi nikishakunywa chai najiandaa na watu wangu naondoka, hiyo moja saa moja ukinitaka nyumbani kwangu nifuate. Yaani bora nisimame hapa tu. Yaani ambaye mgonjwa atapona tu.
Yaani mtumishi wa Mungu somo, angalia sura yake ilivyopendeza sasa hivi.
Nimependeza. Yaani nilikuwa hata nikioga, nikiingia bafuni pindi naumwa. Dakika moja tu nishajimwagia shampoo hadi nimeanza mara sina kuoga. Yaani sabuni inaisha pale, lakini sasa hivi naingia bafuni na maji yangu na sabuni na kongo mpaka chini na paka. Sina mawazo wala sina stress sasa hivi. Niko vizuri.
Kashindwa, shetani naye kashindwa kweli. Sasa hivi watu wanaangalia kwa mbali. Mama Juma upo? Nipo. Hivyo tu. Wameshindwa. Naangalia tu kwa pembeni. Wameshindwa. Yaani wale mashoga zangu walikuwa mashoga wa karibu. Wote wako pembeni, moto kali.